Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, Tanzania, kuwasindikiza mahujaji wanaosafiri kwenda hija kupitia taasisi ya BAKWATA, taasisi kongwe hapa Tanzania, wakiwasafirisha mahujaji kwa mwaka huu kama kawaida yao. Nyuma yangu hapa ni mahujaji wakiwa tayari wamevaa ihram zao, ikimaanisha kwamba wako tayari kuianza safari. Ni muda mchache tuliobakia, saa 10 kamili ndipo safari hii ndege itasafiri, itapaa kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Muscat, alafu inaelekea Jeddah moja kwa moja kuanza kutekeleza ibada ya haji. Hivi sasa ni saa 6, takriban masaa 4 yamebakia kabla ya safari hiyo kuanza. Niko na mmoja wa viongozi wa msafara huu, lakini pia niko na mahujaji, nitazungumza nao. Mahujaji hawa watarajiwa watuambie nini ambacho sasa hivi wanakisikia katika mioyo yao, nini kinawaambia, nini wanasikia katika masikio yao. Tuzungumze kwanza na mmoja kati ya viongozi hao, alafu tutazungumza na mahujaji ambao wanasafiri siku hii ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote tutambuane majina yako, unaitwa nani? Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose.
Mimi naitwa Uthmani Zubeiri.
Naam, ni mmoja kati ya viongozi.
Bila shaka.
Safari hii leo imeandaliwa kwa namna gani?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, taasisi kongwe tangu mwaka 69 mpaka sasa, na tukiongozwa na kiongozi wetu mkuu ambaye ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, ambaye ndo ataongoza mahujaji hao BAKWATA, lakini na mahujaji wote wa Tanzania katika ibada ya hija, na chini ya mkurugenzi wetu wa hija Alhaji Haidar Muhammad Kambwili. Leo grupu kubwa sana la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA la mahujaji wanasafiri, na maandalizi yalianza kwa kufanya kampeni na dawa kubwa kuwajenga watu kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii ya hija, lakini baadaye kutengeneza arrangement zote za safari na kuhakikisha kwamba mahujaji hawa wanapata safari hii kwa wepesi, kwa ulaini, bila ya tabu na usumbufu wa aina yoyote. Wanasafiri kwa ndege, shirika la ndege la Oman Air, watapitia Muscat na baadaye kuingia Saudi Arabia. Ijumaa hii hii ya leo watafika zao katika miji mitakatifu Maka, na moja kwa moja wakifika, kwa sababu aina ya hija ni tamattu'i, kwa maana wataanza kufanya umra alafu baadaye watasubiri mwezi 9 kwenda Arafa. Kwa hiyo wataanza na ibada ya umra na baadaye watapumzika pale ili wasubiri mwezi 9 kwenda Arafa baada ya kunuia ile yaumu tarwiya.
Nikiwaangalia mahujaji wote, imani yao kubwa sana iko katika nyinyi hapa viongozi kupitia taasisi hii ya BAKWATA.
Naam.
Nini unawaambia, unawaaminisha vipi ukamilifu wa ibada yao ya hija?
Hawa wenyewe mahujaji wametulia nafsi zao, kwa sababu tumewalea si kwa muda mfupi, takriban miezi 2 kupitia online, lakini wiki 2 ana kwa ana, lakini na darasa nyingine mbalimbali kuwajengea uwezo namna gani watatekeleza ibada hii, lakini namna gani safari yao itakavyokuwa. Kwa hiyo hapa walipo, yani nafsi zao zimetulia na wako tayari kabisa kwenda kufanya ibada hii tukufu, na wana imani na baraza, lakini wana imani na viongozi wao na hawana wasiwasi wowote, na nafikiri unaweza ukawauliza wenyewe hapa watakueleza.
Hivi sasa miaka hivi karibuni ama mwaka huu, miaka karibuni vijana wameruhusiwa. Mwaka jana ilikuwa ni miaka 15, mwaka huu miaka 12 kuanzia hapo kwenda juu. Grupu lako naona ni watu wazima, labda kwa nini vijana wengi wamekuwa hawapati mwamko wa kwenda kutekeleza ibada haji?
Hilo ni miongoni mwa matatizo ambayo tunayaendea mbio sana, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ya vitendo na inahitaji afya nzuri. Wale ambao watakwenda kule wakiwa ni vijana, kwa kweli wataenjoy sana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito na kutoa elimu na kuwaomba maimamu na walimu wa madaris kuwajenga kwanza wanafunzi katika madrasa katika hii ibada ya hija, kwa sababu yenyewe kuitekeleza katika age ile kwa kweli ina tija kubwa, kwa sababu matokeo ya ibada ya hija ni kumjenga mtu kimaadili, kumjenga mtu kiimani, kumjenga mtu kimwili, ili akuwe na zile tabia za hija katika maisha yake yote. Kwa hiyo baada ya vijana kueleweshwa na wazazi wao wakieleweshwa matunda yaliyokuwa ndani ya ibada ya hija, nafikiri tutafikia mahala pa vijana kwenda kuitekeleza hii ibada ya hija badala ya kuikwepa na kujiona kwamba wao bado bado kwanza hawajamaliza, wakawaachia wazee kwamba wazee wanaenda kutubu. Hii sio ibada ya kutubu. Hii ni ibada yatakuwa ikujenge, kwa sababu fil umri marra, katika umri mara moja, kwa maana ya kwamba ukiipata itakuseti we, maisha yako yote yatakuwa mazuri, dinan wa dunia, kidunia na kidini.
Kimwili na kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana ibada hii ya hija.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Naam, Allah kuhifadhi na uendelee kuwahudumia jamii ya Kiislamu kuwapeleka katika ibada hii ya haji.
Amin. Amin, amin. Shukran kwa dua.
Na mtazamaji wa Afrika TV, kama Sheikh alipozungumza kwamba ibada hii vijana kwa asilimia chache wamekuwa wakiweka kando, lakini bahati nzuri niko na mmoja kati ya vijana ambao anaenda kutekeleza ibada haji hivi sasa.
Naam.
Ni mtangazaji mwenzetu, ni mwanahabari mwenzetu Mr. Jamal Ashim. Kwanza msalimie mtazamaji wa Afrika TV.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na niko hapa kwa ajili ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Wameona umuhimu wa kutuchagua sisi vijana na kutuwezesha kuingia huku kwa ajili ya kuwa mahujaji. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, kwa kweli anawapenda sana vijana pamoja na wazee na jamii kwa ujumla. Mufti anaijali taasisi BAKWATA kuhakikisha kwamba taarifa za mahujaji wa BAKWATA zinafikia Watanzania wanapokuwa kule katika miji mitakatifu ya Maka na Madina. Hali kadhalika tunamshukuru sana Mufti kwa kweli kwa kulitambua hilo umuhimu wake. Nami nimekuwa miongoni mwa sehemu hii ya mahujaji, nashukuru sana. Nitahakikisha nitatekeleza ibada yangu ya hija namba moja, lakini vile vile kuhakikisha taarifa zinawafikia Watanzania kwa wakati na sahihi.
Ni mwanahabari mwenzetu, umepata bahati hii ya kwenda kutekeleza ibada haji, furaha yako ipoje? Najua unaenda kutekeleza kazi, lakini pia unaenda kutekeleza ibada. Furaha yako ipoje katika nafsi yako?
Unanitonesha hisia, unanitoa majonzi.
Allahu akbar.
Haikuwa rahisi na hakika nilikuwa nafuatilia sana. Wakati mwingine nilikuwa naona nakwenda kweli mwaka huu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa akiniletea njozi wakati mwingine. Nafurahi sana kwamba naona nilikuwa hilo jambo nilikuwa nalihitaji sana, na haikuanzia hivi karibuni, tulianzia wakati wa nguzo ile ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa namuomba Mungu sana usiku na kucha kwamba mwaka huu Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mimi niwe miongoni mwa mahujaji, na kweli imetokea. Wanahabari walikuwa wengi, lakini Mufti kanichagua mie, si ujanja wangu, si maarifa yangu, si ujuzi wangu, ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lile ambalo ameliomba Mufti akalisikia, basi akaniteua. Namshukuru sana Mufti. Kwa hiyo umenitonesha kidonda, hisia, naumia sana, niliomba sana. Na wewe unajua watu wengi walikuwa wanapambana kwa ajili ya kupata. Sasa mimi nimechaguliwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wale wote ambao walikuwa wakiniombea, na wewe nakushukuru, bado unaendelea kutuombea si mahujaji inshallah. Nawe Mwenyezi Mungu akupe kheri, mwakani utakwenda.
Amin. Amin ya rabbil alamin. Na hiyo dua usisahau kuiomba ukiwa katika viwanja vya pale Al-Kaaba kabisa wakati unatufu.
Na tayari tumeshakwambia na wewe ni miongoni mwa mahujaji mwakani inshallah.
Amin ya rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu ajalie hilo na ajalie wale wengine.
Amin, amin.
Njooni msafiri na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Mahujaji wanaosafiri na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA chini ya rais wetu Sheikh Bakari bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, safari inakuwa njema, safari inakuwa nzuri na hakuna mambo ya kasoro kasoro, zile ni za kawaida tu, lakini kwa kweli Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA linajitahidi sana kuhakikisha mahujaji wanapata mahitaji yao yote.
Naam, nikushukuru sana brother.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Umma labbaik la sharika laka labbaik innal hamd.
Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, mtazamaji, tayari mahujaji wanapanga safu hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi, lakini baadaye pia kuendea katika kupanda ndege. Tumeambiwa saa 10 kama tulivyotaarifu hapo awali. Safari ni mrefu na tumeambiwa ni watu 100 hii leo ndio wanasafiri, wake kwa waume, wazee kwa vijana, wapo hapa katika safari. Kama nitapata bahati nizungumze na mmoja kati ya wanaojiandaa hivi sasa. Na mzee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa maneno mafupi tu, unajisikiaje kwenda kutekeleza ibada ya haji?
Kwa kweli nasikia raha sana, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, manake hii sio kwa ujanja wetu, ni kwa taufiki yake, na nilikuwa nikimuomba siku nyingi anijalie niweze kupata nafasi kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, na sasa naelekea huko Maka, insha Allah tutafika salama.
Naam. Ni mwenyeji wa mkoa gani Tanzania?
Mimi natokea mkoa wa Kagera, Bukoba mjini.
Majina yako tufahamiane?
Mimi naitwa Hamza Nuru Ngemera.
Allahu akbar. Allah akufikishe salama katika safari yako.
Asante sana ndugu yangu, shukrani sana.
Naam. Naam, mtazamaji, kina mama wanaelekea kufanya ibada haji na mmoja kati ya mahujaji hawa ni mama yetu hapa akiwa anaelekea naye kutekeleza ibada hija. Kama nitapata nafasi, naam, na kama unavyomuona Akiwa naye anasindikizwa hapo ni ile katika kwamba kuonesha ibada hii ya haji inatekelezwa na watu wa aina mbalimbali, kina mama na kina baba. Mama anaweza kuzungumza naye kidogo? Naam, kwa ufupi tu majina yako na unajisikiaje hii leo kwenda kutekeleza ibada ya haji?
Kwa ufupi, jina langu naitwa Hadija Billahi na Mchochi, natokea mkoa wa Mtwara. Najisikia faraja sana kwenda kwenye ibada ya hija, ibada ya nguzo tano ya Uislamu.
Naam.
Najisikia faraja sana.
Ilikuwaje safari yako katika maandalizi mpaka leo umefanikisha?
Oh, maandalizi yangu yakuwa marefu, yalikuwa mafupi sana.
Naam.
Nilimwomba Mwenyezi Mungu zao langu la korosho lizae kwa wingi ili nikipata zile pesa niweze kwenda hija. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake zile korosho mwaka jana zikawa zimezaa. Nilivyouza sikufanya mistake tena. Nikaona ngoja nitimize nilichokakiomba.
Allahu Akbar. Na uliazimia ndani ya mwaka mmoja tu ama ilikuwa ni muda mrefu umeweka nia katika hili?
Hapana, ni mwaka mmoja tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwaka mmoja tu.
Kwamba unataka kutuambia linawezekana kama utaweka nia.
Linawezekana ukiweka nia na ukamwomba Mwenyezi Mungu, na pale atakavyokupa usiseme ngoja nisubiri mwakani. Ukishaomba ukapewa, timiza.
Allahu Akbar. Labda kitu gani ambacho kitakufurahisha zaidi? Najua vingi vitakufurahisha, lakini kitu gani zaidi kitakufurahisha utakapokiona kwa macho yako mawili utakapofika Maka?
Alkaba itanifurahisha sana ile kuiona Alkaba na nikaizunguka, itaifurahisha zaidi.
Naam. Naam. Bila shaka kuna wakulima wenzako wengi sana wa korosho wanapata hela, lakini kumekuwa na ule uzito wa kwenda kutekeleza ibada hii kutokana na gharama kubwa sana za kwenda huko. Unawaambiaje?
Ninawaambia wajitoe, hakuna kisichowezekana, wajitoe wasione hasara, sababu wakulima wengi wanaona hasara, kipato wanapata, ila nawaomba wajitoe, waende wakatimize nguzo tano ya Uislamu ili kamilike nguzo tano zao zote za Uislamu.
Naam. Naam, shukrani sana kwa mara nyingine tena. Majina yako unaitwa nani?
Hadija Billahi na Mchochi kutoka mkoa wa Mtwara, wilaya ya Tandahimba.
Kutoka mkoa gani? Naam. Na mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umesikia hayo, ni kwamba mkulima wa korosho ameweza kwenda kutekeleza ibada ya haji licha ya gharama kubwa. Kama wengi wanavyosema ni kwamba gharama zimekuwa kubwa, lakini kama utakuwa na nia thabiti na Mwenyezi Mungu ataweza kufanikisha katika hilo. Ni safari ya mahujaji kutokea hapa Tanzania wanaopitia taasisi ya BAKWATA, kupitia taasisi ya BAKWATA hii leo ndio wanasafiri, na hili ni kundi moja, watu takriban 100 wanasafiri hapa. Tukizungumza nao kutaka kufahamu nini ambacho wanahisi katika mioyo yao. Ndugu jamaa na marafiki wamekuja hapa kuwasindikiza na sisi tutakuja kuzungumza nao.